Die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride.
Haya. Hivyo hivyo chini ya ulinzi. Hivyo hivyo yani mtu yani akizubaa tunamuua. Nenda kwa kule wewe. Wewe kaka afu mrefu umejazia umekomaa. Nimekwambia weka mikono juu. Shusha mikono chini. Shusha mikono. Majangili wakubwa nyinyi. Mtaua mimi. Semeni su muone mimi niue.
Tusome, tusome, tusome.
Semeni su muone kama mimi sijaua mimi. Semeni su sasa.
Ah, tulia.
Najma. Najma. Njoo. Changamka Najma njoo mimi mzee
Bosi mwachie, bosi mwachie, mwachie bosi aondoke.
mwenzako mimi sina shabaha. Najma wahi ujue mimi shabaha sina ujue. Changamka basi sina shabaha mwenzako mimi hapa. Njoo changamka. Eh wahi. Tulia Najma. Nani wamekuumiza? Hawajakubaka? Hawajakufanya chochote kibaya? Hawajakutoa nani chochote hadi?
Ameniumiza tu.
Hawajaingiza chochote kwenye mwili wako?
Amenipiga. Kanipiga kanichokonoa masikio.
Ah, wamekuumiza kwenye masikio eh? Afadhali. Tulia. Ah, Yaani wakitokea tunawapiga na kitako cha bunduki. Tulia baby, tulia na kuokoa yani. Afu umeona kama hii bunduki feki? Eh? Umeona kama hii bunduki feki kwanza? Ah, umeona kwanza? Mimi nampigia simu jamaa, subiri, subiri.
Watakuja hapa.
Subiri. Gosby. Gosby.
Halo Chepeda.
Wewe mwanangu mbona umenigia bastola feki?
Pambane.
Eh?
Ah, wewe utajua mwenyewe, pambania na baadaye uniletee bastola yangu, sawa?
Yaani wewe kweli mbwa wewe. Wewe ni mbwa, sio binadamu kabisa yani. Umeona alichonijibu? Anaambia tupambane tu hivyo. Kweli tunaenda kupambana na bastola feki? Kabisa bastola feki tunapambana nayo. Tuondoke. Ha? Alafu haja kufungua tena nikafungua nyumbani mbwa. Najma. Katika maisha yangu sijawahi kukimbia kama nilivyokimbia leo. Milima na mabonde, mbona lile lima la pale lile? Nimelipanda kama niko kwenye tambalale. Najma, umejua yaani wewe utajua kunimaliza wewe mtoto wewe. Utajua kunimaliza.
Sasa tangu mbona unaongea sana? Yaani unaongea, yaani hata kunifungua, yaani toka nimefika hapa hata kunifungua.
Nimesahau kufungua. Jamani, nimesahau kukufungua baby.
Unaongea sana.
Nimesahau kabisa kukufungua. Kwa hiyo muda wote ulikuwa unakimbia unakimbia hivi hivi.
Sasa kumbe ningekimbiaje?
Kweli zali nungu. Unajua zamani shuleni tulikuwa tunaambizana wenyewe wanafunzi sema bana zali baya. Zali baya. Yaani nimeamini paka alama maskini. Pole afu mwekundu eh. Mwekundu mweupe. Rangi ya simba kabisa hii hapa hii. Pole sana.
Umo umo.
Hapo washenzi yani unaenda kufunga kamba na hii si nyavu hii ya kuvulia samaki.
Hata kujinyongea unajinyongea.
Hii unaweza kujinyongea?
Eh.
Ah jamaa ana tabia mbaya sana hawa. Ah. Pole sana.
Eh.
Sasa baby. Naomba nikwambie kitu kimoja. Unajua jinsi gani ninavyokupenda. Yaani mpaka mimi nimetoa ngoko zangu hapa. Nimeinua ngoko zangu na nimekuja mpaka kule kwa wauni kuja kukuokoa. Niko peke yangu. Hakuna buda, hakuna mtu yoyote. Hata kuna ule rafiki yako sio anaitwa Wande si yule.
Kanisaidia tu kunipeleka kwa msela tu ule pale. Nilipomalizana naye mwenyewe hajaonekana mpaka sasa hivi.
Ah?
Ila mimi peke yangu ndo niliweza kuja kukufesi wewe na nikakuchukua pale katikati ya wauni. Jinsi gani mimi nakupenda na moyo wangu yani umefunguka kwa ajili yako baby.
Ah, asante sana. Yaani, mbona ningekufa pale walikuwa washaanza kunichokonoa chokonoa huku.
Bwana, yani ungekufa kwa sababu gani?
Yaani,
Walikupiga masingi.
wewe acha, nilikuwa makofi huku huku.
Sasa imagine kichwa chako kilivyo kibovu wewe. Kila siku unalalamika naumwa kichwa, naumwa kichwa, mtu anakupiga masingi. Sasa alikuwa anataka kukuua wewe.
Yaani niliona kabisa yani hichi hapa kiindindi. Yaani usingekuja pale.
Pole sana. Sasa baby nikwambie kitu kimoja, usiongee sana. Malipo hapo hapa hapa duniani.
Hapa hapa.
Na mimi nimefanya kitu hichi hapa hapa duniani. Hemu nikubalie basi. Nilipe Malipo yangu ni...
Ah! Vipi wewe? Kumbe unawaogopa.
Unacheka au sio? Yaani wewe unacheka. Yaani unaona hichi kitu cha masiara au sio?
Kumbe bado unaogopa.
Ah, bastola ninayo hapa au nitoe? Bastola ninayo.
Basi yenyewe mbovu.
Mimi mwenyewe hata sielewi ile bastola yani alafu nampigia simu jamaa jana ananiambiaje? Wewe itumie tu, wewe pambana pambana nao afu utaniletea baadaye hata kama fake original mimi nitajua namalizana vipi.
Haya tuendelee na story. Niambie.
Mimi baby naomba nikubalie. Tuwe wapenzi mimi na wewe. Kwani shida iko wapi? Yuko yule pasta mmoja yule alizungumza akasema hivi, mwanamke akikutongoza au mwanaume akimtongoza mwanamke, kubali haraka haraka, mmalizane mambo haraka haraka, mnaoana fasta fasta, mnazaa haraka haraka, maisha yanaenda haraka haraka. Maisha sasa hivi mafupi. Wewe hapo sasa hivi una miaka mingapi?
Wewe sikiliza, kama maisha mafupi iko hivi, si unanipenda mimi?
Ndiyo nakupenda.
Kwa hiyo kama unanipenda, unanifuata mimi eti unanipenda, unanipendaje pendaje mimi? Yaani unataka nini kwa yaani kuna
Ya, sikiliza. Wewe unaona sasa hivi kama una pulling yani. Unajua baada ya kutekwa hivi, yani hauko sawa. Na nahisi bangi zile ulizokuwa unavuta vuta pale yale mamoshi yale kama amekuchanganya. Mtu akishakwambia anakupenda maana yake anakupenda, anataka kuwa mpenzi wako. Nishakutongoza hii mara 60. Bado tu unasema tena uelewi. Acha mambo yako. Wewe nikubalie mimi moyo wangu wewe mwepesi. Hata kesho na kesho kutwa wale watakuja kukuteka tena ujue wale. Na akija kuteka unadhani nani atakayekuokoa kama sio mimi? Buda wewe umemuona hapa? Umemuona Buda, umeona hata kimkia chake umekiona? Baby acha mambo yako basi, eh? Sawa.
wewe sikiliza, unajua kwa nini nilikwambia kuwa sasa tunaongea.
Nakusikiliza. Sogea basi hivi huko nakusikiliza. Ndio.
Unajua kwa nini nilikwambia kuwa kama unanipenda hela kwanza?
Mimi kuhusu hela usina wasiwasi.
Haujui? Haujui?
Sawa? Mimi nafanya, nisikilize basi.
Tulia, maisha si mafupi.
Ofisi mimi naofanya mimi kazi, sawa? Ofisi nafanya mimi kazi nalipwa hela nzuri tu. Sawa? Nalipwa 1,200,000. Tutagawana. Sawa? Kila hela nitakapotoka mwisho wa mwezi hela 600,000 mimi 600,000. Niko tayari nigawane mshahara mimi na wewe baby ili ufanye mambo yako.
600,000.
1,200,000 napokea. Wewe 600,000 mimi 600,000.
Godoro, kitanda.
Sasa wewe usipige hesabu hivyo kwa sababu ni kila mwezi napokea na mkataba pale wa miaka 4. Wewe wasiwasi wako nini? Miaka 4 kila mwezi unachukua 600,000. Msogea basi. Nakupenda baby. Sogea basi.
Sasa usubiri.
Mbona kama hujiamini baby?
Sasa unaponishika hivi wakitokea hapa.
Ah, wewe bwana bangi bwana.
Kupendana ndani, sio hapa.
Bangi zimekuchanganya sana. Yaani wewe moshi wa bangi huu. Mimi najua sasa hivi nazungumza naye lakini wewe sio NAJMA ule nimekuzoea. Basi naomba nikubusu tu hapa basi. Sawa baby. Nakubusu tu ili mradi tu nijue tu kama mimi NAJMA nimembusu. Sawa? Wow. Kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza mtoto nakubusu yani. Tuondoke ile eneo sio zuri. Tuondoke tuende nyumbani. Yes, bana mambo vipi? Wananiita Hassan Jamal aka sharukaniwavingunguti. Unajua kwa sababu gani wananiita sharukaniwavingunguti? Sikiliza hiyo. Hiyo ndo sababu ya mimi kuitwa sharukaniwavingunguti. Okay, naomba mlike, mshare, mcomment, msubscribe kazi ambazo narusha ndani ya Bongo Hood TV, na pia kuna channel nyingine inaitwa Sharu Clips.
Muwe mna share jamani. Hii sanaa sisi tunafanya ni kazi ngumu sana, asikwambie mtu. Tunafanya kazi kwa ugumu mkubwa sana. Yaani tukisema tuanze kuwaonyesha jinsi tunavyopanda milima na mabonde, mngetuonea huruma. Lakini pale unapo click kuangalia video yangu tayari unaniingizia percent mimi kama msanii, niweze kujikimu mahitaji yangu na vitu vingine vyote. Kiukweli sanaa ndio ajira ambayo iliyobaki kwa Watanzania sasa hivi, kwa wale ambao wote wanafanya sanaa ya uigizaji. Hamna sanaa nyingine ambayo mtu anaweza akatoka sasa hivi mwigizaji akaenda kufanya labda akaenda ukamwambia aimbe leo, mwigizaji aimbe, ni kitu ambacho hakiwezekani. Asante sana kwa kunisikiliza. Wananiita Sharukaniwavingunguti.